Hatimaye Mama Dangote ameweza kuwaketisha chini vijana wake na kuweza kuzungumza nao, lakini pia vile vile kuweza kuelezea ni namna gani ambavyo wanapaswa kuweza kufanya mambo yao kwa siri na si kuweza kumpa faida kila mtu, hususan katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivi sasa inaonekana mambo yamezidi kuwa mengi kweli kweli, na hii inakuja baada ya reaction ya jana ambayo iliweza kuonekana kwa mwanadada Zuchu baada ya kuweza kureact kutokana na jambo ambalo liliweza kutokea baada ya Romy Jones kuweza kumhoji na kumwambia kwamba je, umeiona movie mpya ya Diamond Platnumz? Na Zuchu akaweza kuzungumza kwa jazba na hasira kubwa zaidi, huku Romy Jones tunajua wote kwamba ni mmoja wa watu ambao wanapenda matani mengi sana. Sasa jambo hili inaonekana kwamba Mama Dangote baada ya kuweza kumfikia akaona ni vyema aweze kulichukulia hatua haraka. Haya, ukizingatia yeye ni mzazi na yeye amekuwa akionyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa wote wawili, kwa maana kwa kijana wake Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kwa Zuhura Osman ambaye ni mkwewe huyu. Sasa Mama Dangote anakwambia katu hawezi kuacha jambo hili kuweza kuvuruga familia yake. Anaamini kabisa kwamba kijana wake ana deserve mambo mengi mazuri. Tofauti na hivyo, kile ambacho kinaelezwa kwamba yeye tayari amekwisha tembea na mrembo yule ambaye inaonekana kabisa kwamba jambo hili pia mwanadada Zari the Boss Lady yeye pia ameweza kukasirishwa nalo sana baada ya kuweza kuzungumziwa vibaya na Fantana. Sasa Fantana ndiye aliyekuja kuleta vuguvugu lote hili. Mama Dangote anakwambia ni vyema wakaweza kukaa kimya wakati mwingine, kuacha upepo mbaya uweze kupitia mbali kabisa, kwa sababu kama waliweza kuelezana kwamba ile ni kazi, basi ni vyema wote wakaelewa kwamba watu walikuwa kazini na wakati mwingine bahati mbaya hutokea. Sasa hapa bahati mbaya inayozungumziwa maybe ile kesi kuweza kufanyika vile. Sasa sijajua nini ilikuwa aim, kwa maana ya kwamba scene iliandaliwa vile ilivyo ifanyike, lakini au ilitokea bahati mbaya wao kufanya vile. Kwa hivyo mambo yamezidi kuwa mengi sana, lakini watu wengi sana nimeona wanazungumza kwa upande wao, lakini kila mmoja akionyesha ni namna gani kuguswa na jambo hilo, huku wengine wakimwambia kwamba Zuchu anapaswa kuwa makini sana kwa sababu bosi aliye naye ni moja ya mabosi bora kabisa, lakini atakuwa na makosa makubwa sana kama alikuwa akihisi kwamba ndani ya bosi wake anaweza akapata mume bora. Eleweni kwamba hapo atofautishe mume bora, lakini pia vile vile na bosi bora. Kwenye swala la bosi, basi nguli wa muziki wa Bongo Flava ndiye bosi bora, kwa maana Diamond Platnumz, kwa sababu tayari amekwisha fanya kazi nyingi na tumekwisha ona amesimamia baadhi ya wasanii wengi ambao leo hii tunapozungumzia wasanii wakubwa huwezi kuacha kuwataja wale ambao wamepita mikononi mwa Diamond. Lakini yeye atakapomtemu bosi wake kama ni mume bora, basi hapo ndipo ambapo watu wanakwambia litakuwa ni kosa kubwa sana. Kwa hivyo mambo yamezidi kuwa mengi. Mama Dangote anatafuta amani ya vijana wake ili mambo yasiharibike, kwa sababu inaelezwa kwamba Zuchu alikuwa tayari amekwisha kubali yupo tayari kuolewa na Diamond Platnumz, na wote tunatambua mahusiano yao yalikuwa yameweza kuwekwa bayana. Kwa hivyo tuwasubiri, lolote lile linaweza likatokea. Nini maoni yako kwa upande wako? Usisite kuacha maoni yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV, baki nasi, asante sana.